Afichaye dhambi zake. Afichaye dhambi zake. Bali yeye.
Paulo anasema hivi, tukiishi tunaishi kwa Mungu, tukifa tu mali ya Mungu, na jina la Mungu lisifiwe. Basi ni katika kudhihirisha maneno haya Mtakatifu Paulo tuko hapa kumsindikiza mwenzetu Sister Anyesi. Fumbo kubwa sana linalotukabili sisi sote, lakini pia ni fumbo likifumbuliwa, sisi ni mali ya Mungu na uzima wetu hauishii kaburini. Tunaadhimisha fumbo pia la ufufuko. Maana Mtakatifu Paulo anasema kwamba kama Kristo hakufufuka, tumeamini bure. Kama Kristo hakufufuka, kuhubiri kwetu kuna maana gani? Lakini wapi, Kristo yu hai, amefufuka. Na haya ndiyo matumaini tunayotembea nayo katika maisha haya. Basi ndugu zangu, tuendelee kumkumbuka na kumwombea mwenzetu ambaye amemaliza muda yake hapa duniani, tukikumbuka na sisi wenyewe tuko wasafiri, tunatakiwa tuishi kweli uaminifu na uadilifu wa hali ya juu kulingana na mfumo wa imani yetu. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu atupe faraja katika msiba huu ili tuweze kuupokea na kuwa maandalizi hata kwetu sisi yatakayotupeleka katika mahusiano mazuri na Mungu wetu. Wapendwa, tuko wakosefu. Basi kabla ya kuendelea na misa takatifu, na tukikumbuka kwamba tu wakosefu, kae tusikilize wasifu wa
Wasifu wa Sista Anyesi Sembedele, tarehe 22.
Pumziko la milele umpe Ee Bwana. Apumzike kwa amani.
Tujute dhambi. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno na kwa vitendo na kwa kutokutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, ulituthibitisha kwa fumbo la msalaba na kututia muhuri kwa fumbo la ufufuko wa mwanao. Tunakuomba umjalie kwa wema mtumishi wako Sista Anyesi ili aingie katika jamii ya wateule wako kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Akazipeleka Yerusalemu kutoa sadaka ya dhambi. Kwa kufanya hivi alitenda vema na kwa haki, kwa kuwa alikumbuka ufufuo wa wafu. Maana kama asingalitumaini ya kuwa wale waliokufa watafufuka, ingalikuwa kazi bure isiyo ya maana kuwaombea wafu. Lakini kwa kuwa alifikiri utukufu wa thawabu aliyowekwa wale wafaao katika utauwa. Wazo lake lilikuwa takatifu na la kweli. Ndiyo sababu alifanya upatanisho kwa wafu ili wafunguliwe dhambi yao. Neno la Bwana.
Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula, nalikuwa na kiu, mkaninywesha, nalikuwa mgeni, mkanikaribisha, nalikuwa uchi, mkanivika, nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tutakakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tutakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, Amin, amin, nawaambia, kadiri mlivyotendea mmojawapo na hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, Ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msinyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa au kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hayo pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au u mgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni, tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, Amin, nawaambia, kadiri msivyotendea mmojawapo wa hao walio wadogo, mkunitendea.
Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa familia ya Mungu, Mungu alipenda katika hekima yake isiyo na mwisho kumweka mwanadamu hisia mchanganyiko ili ajifunze kuchagua. Siku mtakapokula matunda ya mti huu wa mema na mabaya, mtakufa hakika. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 mpaka wa 17. Kuanzia hapo za Adamu, historia imekuwa ya kuanguka na kuamka, furaha na machozi, kama tulivyosikia kwenye Injili ya leo, njoni na ondokeni, kwa sababu kuna kitu kinachotuelemea, kifo na dhambi. Hofu na kifo vinatokana na muonekano wake katika fikra za kibinadamu tu, kwamba ni kutoweka, kwamba utu unageuka kuwa usikitu, kwamba ni kuoza na kuwa mavumbi. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 19, Adamu anasema wewe ni anaambiwa wewe ni mavumbi na utarudi kwa mavumbi. Mtazamo huu kwa wenyewe ulivyo una sumu ya kuua kwa kusababisha mkato wa tamaa, maisha yanayopoteza malengo. Kwa mfano, Mtakatifu Paulo anasema wasipofufuliwa watu, basi tule na tunywe, maana kesho tunakufa. Wakorintho sura ya kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 32. Tule tunywe, furahi, maana kesho tunakufa. Ni dhana ya mtu mwenye maisha ambayo kwa kweli hayana imani, kwa sababu hiyo hayana matumaini. Ndiyo maana katika nguvu ya ufufuko anaichekelea mauti Mtakatifu Paulo anaposema, wapi uchungu wako e mauti? Uchungu wa mauti ni dhambi. Hata hivyo, ndugu zangu, kiukweli katika tukio kama hili kuna kulia na pia kuna kucheka, endapo tu tutakuwa imara katika imani. Nasema tunawaambia haya, msiwe kama watu wasiokuwa na imani. Lakini kumbe kwa imani tunakuwa na mtazamo tofauti na wenye msimamo mzuri kwa kuliangalia jambo hili kubwa la kupoteza uhai hapa duniani bila ya kukata tamaa, kwa sababu ya msukumo wa imani katika ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kitabu cha Hekima kinasema hivi: machoni pa wajinga wanaonekana kama wamepotea, na kusafiri kwao kutoka kwetu kunaonekana ni uharibifu, lakini wao wako katika amani na furaha katika Mungu. Masomo ya leo, ndugu zangu, kwa namna moja au nyingine.
Ufufuko wa miili na uzima wa milele ijayo. Huo ndio muhuri wa maisha na mwongozo wa maisha yetu katika imani sahihi tuliyokuwa nayo. Kuna uzima ng'ambo ya kaburi, kwa sababu Yesu Kristo amekuwa wa kwanza kufufuka, na yeye ametupa dira ya kwamba maisha yetu hayaishii kwenye udongo, bali ng'ambo ya kaburi kuna uzima wa kimungu. Na haya ndiyo matumaini ambayo yanapaswa kutuendesha kwa kadri tunavyoendelea kuishi. Kwa upande mwingine, tujiridhishe na mapokeo ya waasisi wa imani yetu, Petro na Paulo, ambao waliipokea mauti bila ya uoga. Petro kwa kusulubiwa msalabani, miguu juu, kichwa chini. Paulo kwa kuuawa kwa shoka kali kwa kukata kichwa. Si kwamba hawakuwa na njia mbadala ya kujiepusha na kifo, lakini walikipokea kwa nguvu ya imani katika Yesu Kristo na katika uzima ambao upo ng'ambo ya kaburi. Ndiyo maana Mtakatifu Paulo hakutuandikia hili kwa utani kwamba kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9. Lakini ndugu zangu, ili matumaini yetu yawe na maana, hatuna budi kuyatafsiri katika maisha yetu ya sasa hivi, kwa maana tutakuwa jinsi tulivyo. Mahimizo juu ya mahimizo kwa Wakristo wa kwanza, na hayo yote yanatuhusu hata sisi pia. Kesheni. Anayekesha huwa ni mlinzi wa nafsi yake. Mwenye nyumba angejua mwivi atakuja wakati gani, Yesu anasema angalikesha, asingeacha nyumba yake kuvunjwa na wala vitu vyake kuibiwa. Na ninyi hivyo hivyo, kesheni, hamjui siku wala saa. Hii ndiyo busara ya Kikristo. Hivi basi, ndugu zangu, tukumbuke daima ya kuwa ni sisi ni chumvi ya dunia, sisi ni nuru ya ulimwengu. Basi na nuru yetu iangaze, watu wayaone matendo yetu mema, wamtukuze Baba yetu aliye mbinguni. Mateo sura ya 5 mstari wa 16 na kuendelea. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Tusimame kwa ajili ya maombi. Ndugu wapendwa, tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikufa kwa ajili yetu na ambaye Mungu Baba alimfufua katika wafu. Muombee marehemu Sister tunayemsindikiza katika safari ya mwisho hapa duniani.
Ee Mungu Mwenyezi, tunawaombea viongozi wetu wa kanisa, Baba Mtakatifu, makardinali, maaskofu,
Bwana uwape marehemu wetu raha ya milele na mwanga wa milele uangazie, wapumzike kwa amani ya mfufuka. Amen.
Ee Bwana, umtazame kwa wema mtumishi wako Sista Anyesi, ambaye kwa ajili yake tunatolea sadaka ya sifa. Tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa njia ya ibada hii ya upatanisho astahili ufufuko wa uzima kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote. Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye yule mmoja aliyepokea mauti ili sisi sote tusije tukafa, ila mmoja tu alikubali kufa kusudi sote tupate kuishi kwa ajili yako milele. Kwa hiyo pamoja na malaika wote wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. Ee Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba utakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Ee Bwana. Kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustalisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis, askofu wetu mkuu Beatus Kigaila na wapendwa wote.
Umkumbuke mtumishi wako Sista Anyesi uliyemwita kutoka dunia hii, ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki ufufuko wake.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kitume, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende